Sasa tunatengeneza barabara zifuatazo. Kwanza, kwenye awamu ya kwanza tulijenga kilomita 20.9 za barabara ya Morogoro hadi Kimara hadi Kivukoni. Yaani Morogoro, barabara ya Morogoro kutoka Kimara hadi Kivukoni na barabara ya Kawawa toka Magomeni hadi Moroko na mtaa wa Msimbazi pale Faya hadi Kariakoo. Ujenzi huu ulishakamilika na wote mnaona manufaa yake. Kwa sasa ujenzi unaoendelea ni ili kuboresha usalama kwa kuongeza upana wa mita 3.5 kila uelekeo wa barabara katika sehemu ya Kimara hadi Ubungo, kutoka njia 6 kwenda njia 8 ili ifanane na sehemu ya kutoka Kimara hadi Kibaha. Mtajua wote kule kuna carriageway ni nyingi, lakini ukifika huku mbele zinakuwa zimekuwa finyu, kwa tunafanya upanuzi wa mita 3.5. Awamu ya pili kilomita 20.3 ambazo zinatoka katikati ya jiji hadi Mbagala kupitia barabara za Sokoine, Gerezani, Bandari, Kilwa, Chang'ombe na Kawawa. Ujenzi umekamilika tangu mwezi Agosti mwaka huu. Miundombinu hii haijaanza kutumika na kuna mambo mawili matatu ambayo yanakamilishwa ili tuanze kutumia barabara hiyo, lakini kwa ujumla barabara hiyo imeshakamilika. Awamu ya tatu ni kwa barabara ya kilomita 23.3 kutoka katikati ya jiji hadi Gongo la Mboto kupitia barabara ya Azikiwe, Bibi Titi, Nkrumah na Nyerere pamoja na barabara za Lindi, Shauri Moyo, Uhuru na Mandela. Ujenzi huu ndugu zangu unaendelea, lakini katika awamu ya 4 urefu wa kilomita 29.13 kutoka katikati ya jiji hadi Tegeta kupitia barabara za Titi, Bibi Titi, Ali Hassan Mwinyi na Bagamoyo pamoja na sehemu ya barabara ya Sam Nujoma kutoka Mwenge hadi Ubungo interchange, ujenzi wake pia unaendelea. Awamu ya 5 kilomita 27.6 kutoka Ubungo hadi Bandari kupitia barabara ya Mandela na barabara ya Tabata kutoka Segerea hadi Kigogo. Mradi huu upo katika hatua ya manunuzi na mkandarasi wa ujenzi atakapopatikana kazi itaanza mara moja. Lakini pia kuna awamu ya 6 ambayo tunatarajia itahusisha ujenzi wa barabara ya Mwai Kibaki, yaani ile Moroko Kawe, Kimara hadi Kibamba, Mbagala hadi Vikindu. Kwa hiyo hizo ndo barabara ambazo tunakusudia kuanza kuzijenga. Naomba kurudia ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam na wote mnaokuja Dar es Salaam, mtaona kuna kausumbufu kidogo kanajitokeza, lakini wote mna macho na mnaona kazi kubwa inayoendelea. Ni uvumilivu wa miezi michache tu, tutakuwa tumekamilisha, kila mahali patafunguka na mtaona faida ya kutekelezwa kwa miradi hii. Ndugu zangu waandishi wa habari, utekelezaji wa mradi wa BRT umepata mafanikio kadhaa. Kwanza, tumefanikiwa kuboresha huduma ya usafiri wa umma ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hesabu zimefanyika, usafiri wa BRT umefanikiwa kupunguza muda wa safari kutoka wastani wa saa 3 kabla ya kuanza kwa huduma ya mabasi yaendayo haraka hadi kufikia wastani wa dakika 45. Sasa mtu mwingine atasema, mbona kutoka hapa? Hizi ni hesabu za wastani. Kabla ya mradi huu tulipiga mahesabu tukaona mtu anatumia wastani wa saa 3 kuwa barabarani. Sasa ndugu zangu, saa 3 kwa watu ambao wanakwenda kwenye uzalishaji mali ni muda mrefu. Upotevu wake unasababisha upotevu mkubwa wa fedha. Nakumbuka kama takwimu hazijabadilika, muda unaopotea kutokana na foleni Dar es Salaam, na hii ilikuwa ni kabla ya mwaka 2015. Tafiti za wakati ule zilionyesha tunapoteza zaidi ya shilingi bilioni 4 kila siku kutokana na kupoteza muda mwingi barabarani. Sasa nchi yetu sasa hivi imepiga hatua kubwa kiuchumi. Inawezekana kama tusingewekeza kwenye mradi huu tukawa tunapoteza zaidi ya fedha hizo kwa siku. Serikali imeanza uwekezaji na sasa tumetoka upotevu wa muda wa saa 3 mpaka dakika 45. Tumefanikiwa kupunguza msongamano wa magari. Sasa hivi wote ni mashahidi, baada ya BRT wako baadhi ya watu hawaji kabisa na magari mjini. Akitoka zake Kimara anaingia kwenye mwendokasi, anakuja zake mjini, akija hapa anakutana na Uber, anakutana na Bolt, anakutana na taxi, anakutana na bodaboda, anakutana na bajaji, anafanya shughuli zake, anarudi kwenye basi la mwendokasi, anarudi zake Kimara, anaendelea na kazi zake. Na hayo ndio maono ya serikali yetu, kuhakikisha tunarahisisha maisha ya Watanzania na watu wanatumia muda mwingi kwenye uzalishaji mali badala ya kupoteza muda mwingi barabarani. Mradi wetu Umekuwa mradi wa mfano barani Afrika. Huu mradi wa DART, mabasi yaendayo kasi, umekuwa kivutio cha ndani na nje ya nchi. Tangu kuanzishwa kwa mradi, takriban nchi 12 zimekuja kujifunza hapa Tanzania namna watakavyokwenda na wao kuanzisha kama huu. Kwa hiyo Watanzania hatukosei. Kama watu wanakuja kujifunza, mjue kwamba tunapatia, tuko vizuri. Tayari wamekuja hapa Zambia, wamekuja Zimbabwe, wamekuja wenzetu Waganda, wamekuja wa Kenya, wamekuja Ethiopia, wamekuja Senegal, wamekuja Ghana, wamekuja Rwanda, wamekuja Angola, wamekuja Botswana, wamekuja Nigeria, wamekuja Liberia.